Dodosa time. Wakati mwingine tena mzuri tunakutana kwenye runinga ya Masanja. Kubwa zaidi ni ugawaji wa ripoti na taarifa zote za Injili. Ki experience zaidi. Mr Experience hapa. Karibu. Kutoka mwaka 2012 nyota ilipong'ara upande wake, hapo ndipo historia yake kimuziki ilipoanza. Epic Bongo Star Search alijibebea milioni 50 pesa taslim za Kitanzania. Mr Speechwise, mwana R&B wa kwanza wa kiume kuwika kutoka Green City Mbeya. Speaking of Walter Chilambo, stori zote tunaweka pembeni. Tukamkaribisha kwenye gospel miaka kadhaa iliyopita. Kazi nyingi za gospel kama vile Siri, Asante, Only You, Number One, Kuna Jambo pamoja na One of the Hit Song kwa sasa ameshirikishwa na Jessica Mshama kutoka kundi la J Sisters, wimbo Nimeamini. Changamoto zake katika kuingia kwenye industry ya gospel, unataka kujua ilikuwaje? Huyu hapa Walter Chilambo.
Changamoto, hakukuwa na changamoto kubwa sana, lakini changamoto ambayo ilinikuta ni unajua unapoingia ugenini bana, lazima uanze kusoma kwanza mazingira. Na namshukuru Mungu nilianza kusoma mazingira muda mrefu sana kwamba pale kuna kitu gani, kitu gani, kitu gani hakipo, kitu gani, kuna matatizo gani hapa na pale. Kwa hiyo nilishajiandaa na zile changamoto ambazo nilikuwa nazisikia mimi kwamba bwana kuna hiki na hiki na hiki, ukifika hapa pia kuwa makini na hivi na hivi, inabidi upite huku. So changamoto haziwezi kukosekana kila sehemu kwenye maisha, changamoto haziwezi kukosekana, zipo kila sehemu, lakini inategemeana na wewe unazikabili vipi. Ni ile tu changamoto, huyu ameokoka kweli? Ah, huyu muuni tu amekuja kutafuta hela, huyu amekuja, huyu ameona huku kumemshinda. Hizo changamoto ambazo kidogo ukizitazama hivi unaweza ukarudi ulikotoka. Lakini nilikuwa najitahidi kwa sababu mimi nilikuwa namwangalia Mwenyezi Mungu, tusikuwa naangalia mtu anasema nini kwamba huyu ameokoka au anatuzingua tu, amekuja kutafuta pesa huku. Lakini sivyo, pesa zipo kule kwenye nimetoka na ndo kwenye biashara kubwa. Lakini huku nimekuja kumtumikia Mungu, ni wito uliopo ndani yangu, nataka kumtumikia Mungu. Nifikishe pia mziki wa Injili sehemu fulani, hata mimi nionekane bana kuna mtu alikuwepo aliufikisha sehemu fulani mziki wa Injili. Hicho ni kitu ambacho nataka kupitia uimbaji wangu.
Mmoja kati ya watumishi wa Mungu ambao wanapitia changamoto za watu kuwa na mashaka nao japo haziwapi stress wala nini ni street pastor Emmanuel Mgaya. Speaking of Masanja Mkandamizaji, mengi yanazungumzwa mitandaoni ikiwa ni pamoja na kujichanganya maeneo tofauti tofauti pamoja na aina ya mavazi. Masanja Mkandamizaji, Dodosa limemweka kati kusawazisha hili.
Wengi wanafikiri mapasta tumeumbiwa kuvaa yale masuruali manene hivi kama mifuko ya mashine, alafu kilinyosha linakaa na mipanga imenyoka. Wanafikiri huo ndio upasta. Huo sio upasta. Pasta anaweza akatupia vitu vyovyote, kwa sababu pia Mungu hajatuumba sisi tuwe out of fashion, unaelewa eh? Mwenyewe nakuja tunaenda sawa, kwa sababu umri tunalingana, alafu mimi nivae kizee. Unafikiri mbinguni kuna mavazi? Mbinguni utaikuta laba kama hii? Hamna, lazima uvae hapa, pasipovaa hapa mwanani na kukost. Usipoendesha gari kali hapa duniani, mbinguni hamna gari kali ya kuendesha. Kule ni kusifu. Biblia inasema mbinguni ni kusifu. Hamna cha kusema mimi ni mzee sasa. Biblia inasema mbinguni kuna wazee 24 tu. Wengine wote kazi kule, ah, Bwana huu kusifu. Sasa bora tutupie vitu hapa hapa ili tuwe tunaenda sawa. Alafu tunaheshimiana pia. Hata wewe nikikwambia hapa Yesu anaweza, naelewa Yesu anaokoa, Yesu ni Bwana, unaweza ukaokoka na life iendelee. Ukiniangalia unaweza ukaelewa kuliko mimi nije hapa na buruze tu mabiguu. Wewe unaona Yesu anaweza, nimechoka, nimechakaa. Unakuwa vigumu sana kunielewa, lakini hapa fresh. Unataka kuokoka poa, hutaki fresh. Ona niita kama Masanja, mjanja, furu maujanja, siko howi na banja, unajisongea kwa nguvu ya God is to me ganja.
Four Blood Sisters kutoka kwenye familia moja, waimbaji wa dada wanne, Jenny, Jackie, Julie pamoja na Jessica wanaendelea kubaki kwenye piki ya juu kimuziki pamoja na kuanza uimbaji enzi hizo. Jeshi Lijapojipanga, Shuka Bwana pamoja na nyimbo zingine nyingi. Makoma ndo kama walikuwa role models wao, lakini pia Jessica anatuambia mafanikio walioyapata kimuziki.
Yes, Makoma tunakumbuka tangia zamani. Makoma ni kikundi ambacho kinaimba gospel na pia ni familia moja. Kwa hiyo sisi kama na sisi ni ndugu na sisi wote ni kutoka familia moja, imetu inspire sana. Maana tulikuwa tunapenda uimbaji wao, tulikuwa tunapenda wanavyofanya ushirikiano, wanavyo dance, wanavyoimba. Kwa hiyo tukasema why not na sisi tufanye kitu kama hicho. Yeah. Mafanikio makubwa kama watu wanakumbuka kwenye ile tamasha letu la album ya pili 2008 tuliweza kupata hata pesa ya kwenda kujiendeleza kimasomo Marekani kupitia lile tamasha letu lililofanyika Blue Pearl Ubungo Plaza, Dar es Salaam. Yeah. Kwa mafanikio ni hayo, mengine tumeanza kuwa wafanyabiashara, jasiriamali, vitu mbalimbali, na hata ndani ya gospel tumeweza kuwa na vyombo vyetu wenyewe vya kufanya huduma. Kwa hiyo tukialikwa sehemu tuna gitaa, tuna piano, tuna expand yani. Kwa hiyo hayo ndio mafanikio ambayo tunayaona katika kundi letu.
E bwana, kisaikolojia wanasema wanawake hawakuulizi swali ili kupata jibu kutoka kwako. Asilimia kubwa huwa wanauliza ili kujua kama utawadanganya. Kiexperience zaidi, Masanja TV, subscribe kutupata zaidi. Instagram Masanja_TV, Facebook, Twitter Masanja TV. Dodosa time, I'm done.
Masanja Television, we do gospel.